Wameanza kusema kwamba incumbent ako arrogant, hata unaweza kula slap. Are you foreseeing such like challenges zitakuoverwhelm hapa mbele?
Asanti Bwana John. Swala ambalo linafanya viongozi maybe hubadilika ni ile nia ya kuahidi wananchi ya kuwa na matumaini mingi kuliko yale utakayoenda kuyatekeleza.
Yes.
Ni vizuri uwe wazi, uweze kuwaelezea ni kipi ambacho kitakachowezekana ukiingia pale.
Yes.
Ndio maana mimi katika safari hii ya kuwania kiti cha bunge Nakuru mjini Magharibi,
Yes.
manifesto yangu ningependa itoke kwa watu wangu, kwa kuwasikiza, kwa kuwaelewa, kwa kusemesana, ili nikaweze kuwaelewa na kuwajua ni yapi ambayo wangependa yatekelezwe na ni yapi yatakayopatiwa kipaumbele, ili tuonekane tukisonga mbele kila kujao
So manifesto yako iwe people led, isiwe eti mheshimiwa ameenda Diani Beach na timu yake na consultant wakaunda manifesto
kabisa. Hiyo ukiitoa Diani Beach itakuletea shida baadaye.
ya Diani Beach.
Ni vizuri uweze kuzungumza na watu wako, uketi chini.
Yes.
Watu wale huko nje ni watu wa busara, ni watu wenye heri na nia njema, lakini bora tu waelewe.
Yes.
Na ndio maana tumesema ukiangazia hii miundo misingi, kuna mahali ambayo itatekelezwa kikamilifu.
Yes.
Vile umeshaangazia idadi ya watu inaendelea kupanda. Kama mimi ni mkaaji wa Kapkures, miundo msingi pale hasa sana barabara ni mbovu. Lazima tuweze kuangazia, na hiyo nimeiona katika wodi pale Kapkures, huko Baruti na pia sehemu za Ronda. Na hii ni njia moja ama ni lile jambo ulilowaahidi wakaaji wako utalitekeleza, na pia yale uliowaahidi pia uyatekeleze. Kwa pia sehemu ya miundo msingi tuko na soko, markets. Tukianzia kuna market iliyokuwa London, ilijengwa ikagharimu, lakini saizi haipo, haionekani
Na iligharimu takrimu over 40 million.
kabisa.
Yes. Sisi kama waandishi wa habari tuko na hiyo over 40 million. Basi soko nyingine Ronda.
Ya Ronda saizi imelala pale pale vile iko.
Na kwa nini watu wa Kaptembwa wamekataa kwenda kwa soko na imeisha?
Watu wa Kaptembwa pia walikuwa na soko ambalo lilijengwa hapo Kibe, lakini hivi majuzi limegeuzwa kuwa mahali pa kuoshea magari.
Yes.
Na nikikuuliza, ni magari yapi yatakayooshwa huko katika mtaa wa Kaptembwa?
Na mheshimiwa, that means kuna gap. Wananchi hawakusema basi tujenge soko hapa, ama shida yetu si soko, shida yetu ni hii na hii na hii. Inamaanisha kuna mheshimiwa aliamka tu akajenga soko.
Kulikuwa lazima hakungeweza kuwa na ujenzi wa soko bila public participation. Na biashara, trade ilikuwa devolved function from the national government to county government. Kabla wale waliogeuza ili soko kuwa sehemu ya kuoshea magari walihusisha washikadau, walihusisha wananchi. Hilo ni swali tunastahili kujiuliza. Na ni faida gani iliyopo ya kuwa na sehemu ya kuoshea magari katika sehemu ile? Itakuwa na ufaida gani kwa watu wetu?
I get your point, eh? Kwa sababu unakuta ya kwamba hata design ya architect hapo haikuwa designed na car wash in mind, ilikuwa iwe soko.
Ilikuwa iwe soko.
So all of a sudden sisi tumechange infrastructure Sasa ifit sisi wenyewe naona tuna tu offices sijui za mpaka public service pale ngao iko pale. So mheshimiwa, all in all umesema ya kwamba manifesto yako itakuwa people driven.
It will be people driven.
Nataka kuleta mwenzangu pia hapa, director wangu, lakini kikazi hapa anaitwa kama Ogola Mjomba. Ye pia anapenda sana siasa ili atusaidie kuchangia kwa hii swala nzima ya kujenga siasa na maendeleo ya Nakuru Town West. Karibu mjomba.
Asante sana Ojimbi, unaendeleaje?
Niko poa.
Hali yako namna gani?
Umejua tangu tuwe na ile mikakati ya kwenda kazi bahati pamoja, hatujaonana lakini tushaongea.
Hatujakutana. Yes.
Otherwise I'm good na tunaendelea vyema sana.
Nashukuru sana. Na pia nashukuru sana mgeni wetu. Nimeona kwenye mitandao ulikuwa umepost mapema sana kwamba utakuwa na mheshimiwa hapa, jembe mpya.
Yes. Jembe mpya. Yes.
So na niko na maswali kadhaa mgeni wetu, na nashukuru sana kutembea redio yetu.
Asante.
Nashukuru sana na nimekusikiliza takriban kama nusu saa hivi, na uko na maono mema kwa wakaaji wa sehemu ile ambayo unatarajia kuwaongoza katika nyadhifa ya ubunge, nafikiri ni ubunge,
Ubunge Nakuru mjini,
Ndivyo.
si ndio? Ukipata nafasi.
Nakuru Town West.
Yes. So kitu ambacho nilipoona Ojimbi alituambia kwamba atakuwa na jembe mpya, nikasema ili kuwa na jembe mpya kuna jembe ya zamani.
Ndivyo.
Kwa hivyo jembe ya zamani, unajua sasa tunaenda kwa ile hard tackle, ama tunataka tu, hatutaki kusugarcoat mambo, si ndio? Ndio ukuwe jembe mpya lazima kuna jembe ya zamani, na jembe mpya tunasema kwamba ni mpya kwa sababu itafanya zaidi ya jembe ya zamani.
Ya zamani.
So bila kutaja jina la mtu yeyote, jembe la zamani, upungufu uko wapi katika uongozi ama katika utendakazi wa jembe ya zamani?
Asanti sana. Nikiangazia yale ambayo niliyosema nitakayo yatekeleza nikiingia pale, kwa yale masuala mane, hasa sana ukiangazia kutoka kwa elimu,
Yes.
kuja kwa huduma ya afya, kuja kwa suala la usalama, kuja kwa suala la uwezeshaji, empowerment. Hapo pia utaweza ona yote hayo hayajatekelezwa kikamilifu
Kwa hivyo kuna kitu kama kuzembea kidogo.
kabisa. Kama hasa sana nikiangazia suala la elimu, vile niliposema hapo awali, tunapotoa msaada wa masomo lazima pia tuangazie matokeo yake. Ile kwa lugha ya kimombo nilisema returns of bursary. It must be good performance. Lazima watu wetu waelezwe haya ndiyo matokeo yetu.
Kwa hivyo
Kama wakati huu tukiuliza yeyote mini score ya performance ya Nakuru Town West ni gani, sijui kama kuna mwenye atakaye kuwa na habari hiyo
ya kwa sababu ukiingia kwa masuala ya elimu hapo, kwanza tuangalie shule ambazo zilikuwa tangu jadi na shule ambazo zilikuwa zinasifika sana. Moja ni Mama Ngina,
kabisa.
ilikuwa inasifika sana na ilikuwa zamani inajulikana sana. Kwa siku za hivi karibuni tumeona kwamba hata haitajiki mahali. Shule ya Nakuru West ilipoanzishwa, ilianzishwa ili iweze kuinua sio tu watu wengi kusoma, lakini ile sifa ya shule ile. Lakini tumeona kwamba sifa nyingi zinakuwa kwamba tumenunua basi, tumejenga ua kwenye shule na tumepatiana basari. Je, unaona kwamba hiyo bado haijagonga ndipo?
Masuala ya masomo ni matokeo. Lazima tuangazie matokeo. Kama hayapo matokeo, sioni mahali penye tunatoka na mahali penye tunaelekea.
So wakati tunaona kwamba kuna wale alumni wanaokuja katika shule ya Nakuru West, alumni, mimi nilisomea Mama Ngina Primary School, mimi nilisomea Koinange, nilisomea sijui shule nyingine gani ni Muslim.
Muslim, Kaptembwa.
Je, ukienda katika mikutano hiyo kuna mtu ambaye leo hii anajulikana anawasifu katika nyadhifa ya county ama serikali ambaye alisomea pale, ambaye ni mtajika, unaweza mtaja?
Sina hilo jambo la, ndio maana uniambie, kwa sababu lazima tuelezwe wanaohitimu wameelekea wapi, wamepata kazi gani, wanafanya vipi katika jamii, wanarudisha mkono ama wanachangia vipi katika maendeleo hasa sana ya bunge letu.
So nini haswa imekuchangia Imechangia wewe kusema nataka kusimama? Nini haswa?
Langu la kutaka kusimama sio hasa sana natafuta kazi, ni kutaka kutoa huduma bora kwa watu wangu.
Kwa hivyo una kazi yako imekutosheleza.
Nataka ni mimi ni mfanyi biashara
Wewe ni mfanya biashara. Kwa hivyo kwa sasa tunasema kwamba kazi yako imekutosheleza, lakini kuna kitu ambacho kinakusukuma useme hatuwezi endelea namna hii, wacha mimi niingie pale uwanjani nione kama naweza saidia. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa kwako.
kabisa, nataka kutoa huduma bora kwa watu wetu.
Okay. So unapojiita jembe mpya, kuna ile wanasema the qualities of a successful MP, si ndio? Kwamba mbunge akiwa katika eneo bunge kuna ile wanasema heri ambaye ameleta katika ile. Wewe ukiangalia miaka 5 ukipata wadhifa huo, miaka 5, ili useme huyu mbunge amekuwa successful, ni nini itakuwa imefanyika Kaptembwa? Naongea tu kuhusu Kaptembwa peke yake.
Lazima niangalie Kaptembwa kwa sababu idadi ya watu inaendelea kupanda. Hasa sana Kaptembwa vile tunaongea hivi, haina zahanati ama dispensary yoyote.
Haina
Sijui kama uko nayo.
Ronda inatokaje? Kuna Ronda Maternity
Ronda Maternity.
hiyo.
Na tuseme sio kuwa na mjengo tu pale. Lazima tuwe na zile zahanati ama dispensary zinashughulikia, zinahudumia watu wetu, kuhakikisha kwamba kuna huduma bora kutokana na kuwepo kwa madawa na madaktari wa kutoa huo huduma.
So leo hii wabunge wengi, na pia wewe umekuwa ukifuatilia habari zetu, wabunge wengi ili wapate hiyo lazima waende State House wapige magoti, lazima waungane na serikali. Je, hiyo ndio jambo? Kwa sababu tunasema kwamba afya ni haki, ni kweli?
Kabisa.
Lakini sasa imekuwa ni kwamba afya ni kuomba, na imekuwa katika historia. Je, bado tutarajie kuomba kwako, kuungana na serikali, kukuwa karibu na rais, ama wewe utachukua mrengo wako tofauti? Na kama ni mrengo tofauti, ni mrengo gani?
Sio lazima uwe wa kuombaomba. Kuna ile mazungumzo ambayo utakayoyatilia mkazo kwa uelewano wa uongozi wako utakaouwezesha ili uweze kuleta mabadiliko pale. Ndio maana nikasema hivi, ukihusisha watu wetu kwa uongozi ukaweze kuwaelewa, sio yote utakayoyajua, lakini ukiwasikiza na kuwahusisha katika uongozi wako, kuna yale ambayo watakayo kuyashauri wewe ili ukaweze kuwa na mwelekeo ambao wa kuleta hii mabadiliko yote na kuangazia katika miundo msingi ya sehemu hiyo.
Wanasema kwamba kuchaguliwa ni kuhusu idadi ya watu. Ni kweli?
Kabisa.
Yawezi kuwa na idadi ndogo na utake kuchaguliwa. Na Kenya hii bado leo tukiongea ukweli kwamba kuna chembe chembe za ukabila mwingi sana. Kwamba pale Kaptembwa tunajua kuna Wajaluo, kuna Wakisii, kuna Waluhya, kuna Wakalenjin, kuna Wakikuyu, na kila mmoja anasema jamii yangu, jamii yangu. Je, wewe mikakati gani umeweka ili kuondoa watu katika hiyo hali ya jamii yangu? Kwa sababu pia tukiangalia wakati wa kuandikisha kura, na ukweli usemwe, watu wengi hukuwa imported. Ni kweli?
Ufanyika.
Hufanyika, ya sababu hili tuongee ukweli kwamba utapata mtu ametoa pesa, matatu kila siku inakuja na sajili watu, matatu inakuja na sajili watu, so unapata kwamba idadi ya wapiga kura upande wake ni wengi.
Ni ukweli.
So hii utapigana nayo kivipi? Kwa sababu kuna watu wamebobea katika hali hiyo.
La msingi kulifanya hapa ni kuwa maelewano na kuzungumza na jamii zote.
Civic education.
Civic education.
Aha.
Ili kwa sababu Nakuru Town West imejulikana kama cosmopolitan constituency.
Lakini siasa zake ni tribal.
Siasa ni tribal na politics ni numbers.
Aha. Aha.
Lakini ile mazungumzo utakayo yafanya na watu wako, watakuelewa kama wewe ni mkabila ama wewe utakuwa kiongozi wa aina gani.
So lazima utoe ile wanasema mavazi ama magwanda ya kikabila.
Lazima, lazima ujumuishe kabila zote.
Aha. So umeanzaje?
Nimeshazungumza na kabila langu la Wakisii.
Aha.
Tuko katika safari ya kuleta mabadiliko. Nimeshakaribia, tuko na mazungumzo katika kabila ya Luhya Nation.
Nami pia sio mkabila kwa sababu nimeoa kutoka jamii ya Luhya.
Kwa hivyo we, hii mambo ya makazi ni. Unaona makazi nimeanza kuingia hapa.
Makazi ne?
Sasa lazima tusemesane. Saa hizi mimi ni mkaaji wa Kapkures.
Kwa hivyo wewe ni Mkisii, mke wako ni Mluhya, si ndio?
Nakaa na Wakalenjin Kapkures.
Ambaye tuende polepole. Wewe ni Mkisii ambaye mke wako ni Mluhya, ambaye ni mashemeji wa kina Ojimbi Wajaluo. Kwa hivyo
Kuna huo uwiano.
kuna uwe uwiano.
Yes.
Okay. Ambao ameishi kwa ploti ya Mkikuyu.
Ndivyo.
Kwa hivyo kuna uwiano
Huyo.
Na pia anaishi kwa
Naishi katika sehemu ya Kalenjin community.
ya Kalenjin. Kwa hivyo inakupatia a good head start pale.
Ndio hiyo.
Okay. Watu hawa wote mapato yao ni ya chini. Lakini kabla ya mapato ya chini, kitu ambacho wengi wanasikitika ni kwamba unapata wanaishi kwa nyumba moja, familia, watoto wanne watano, msichana ameanza kubalehe, kijana ameanza kubalehe. Ni kweli?
Ndivyo.
Masuala ya makazi inakuwa ya kusikitisha sana sehemu za Kaptembwa. So unapata kwamba nyumba ni moja, alafu kitanda iko pale, wameweka curtain, hiyo ni bedroom ya wazazi na pia ndio jikoni. Alafu hapa kwa living room ambao ni temporal, ni living room na ni bedroom. Kwa hivyo yule msichana wanatandika malazi chini, mattress na watoto wengine. Alafu yule kijana ambaye pia yuko class 8 ameanza kubalehe, analala kwa kiti. Na for how long wanaanza kujiuliza. Na utapata kwamba kwa sababu ya hiyo unapata kwamba msichana anaamua wacha niolewe mapema ili niondokee aibu hii nyumbani. Je, katika hali ya makazi mikakati gani umeweka ili tuweze kuboresha makazi ya wale jamaa?
Jambo la msingi hapo, mara nyingi huenda usipoweza kusema ni makazi hayapo, lakini ni uwezo wa kulipa kodi ndio hawana. Ile ya kupata mtu ameshapalege lakini hawezi kujisimamia kibinafsi. Ndio maana nikasema pale lazima tutafute mbinu ya uwezeshaji, empowerment. Tuweze kuempower our youths. Wakishakamilisha masomo yao wanapata ajira yao ili waweze kujisimamia. Ukiwa na ile njia ya kujisimamia wewe mwenyewe, utakuwa uko na uwezo wa kuishi mahali kulingana na uwezo wako.
Na uliongea kuhusu ubunifu, si ndio?
Ubunifu.
Ubunifu, sababu ukiangalia sehemu hiyo, unajua Kenya kuna shida moja, watu wanapenda kuiga. Nikiona huyu amefungua mtumba, pia mimi nataka kufungua mtumba. Huyu akifungua car wash, pia mimi nataka kufungua car wash. So tunakosa ubunifu. Je, kuna mikakati gani ambayo unaweza kusaidia vijana katika ubunifu wakuwe na biashara ambayo sio ya kawaida, biashara ambayo itawainua kwa njia ingine, style nyingine zaidi?
Ndio maana nikasema ya kwamba lazima uketi na hawa vijana wote, kwa sababu ni vijana wamesoma, ni vijana wamehitimu, ni vijana wako na akili, ni vijana wako na mwelekeo ambao utakaoweza kusimama katika maisha yao. Lakini mara nyingi ni uwezo hawana, akili wako nayo. Na hii biashara ukijaribu kutafuta ni biashara gani, itakuwa wapi na itasaidia kivipi na itafanywa njia gani, lazima uweze kuzungumza nao wote na pia washikadau, ili ukaweze kupata mwelekeo ambapo ni thabiti, ili usigonganishe hayo mambo yote na kuweka biashara ambao haitakuwa na faida kwa vijana wetu.
Okay, tuangalie kwa sasa. Kwa sasa biashara nyingi inapatikana kwa mitandao. Kwamba unapata kwamba kuna TikTok inapeana pesa, WhatsApp, Facebook, I mean Facebook, kuna YouTube inawapatia ajira. Na ingekuwa nafikiri rais alikuwa anaongea kuhusu those computer hubs, si ndio? Je, kuna nafasi, kuna sehemu ambayo ukiangalia sehemu hiyo ya Nakuru Town West kunaweza kuwa ni a central hub ya kutengeneza zahanati ambayo itakuwa inajumuisha wengi, sababu naona kila mahali bwana.
Hilo ndilo jambo linastahili kuangaziwa sana, kwa sababu ni jambo la kuwawezesha vijana wetu kulingana na teknolojia kujisaidia kimaisha.
Yes.
Ukiangazia Ni sawa ama sambamba na lile jambo tulilosema katika mchezo. Saizi hatuna stadium.
Yeah.
Hilo pia ni jambo tunastahili kuangazia.
Hata kabla stadium hakuna playfield.
Hakuna playfield. Hao vijana wa mchezo hutoka kwa shule la upili moja hadi lingine kuomba uwanja uga ili waweze kucheza. Kwa hivyo sio vizuri.
So utapata wapi na imejaa?
Lazima tubuni, lazima tutafute njia
Na ndio nakuta wanacheza kwa barabara. Ushaona hiyo kitu mjomba?
barabara.
Yes.
Na mheshimiwa, kwa barabara wanacheza.
Na ukiangalia vijana wetu wengine ndio wamekuwa wachezaji wa kitaifa. Kwa hivyo kuna talanta ambazo hazijaguzwa kwa njia inayostahili,
Sababu kwangu ningekuwa na pendekezo. Ili pendekezo langu, sababu nilisikia mkiongea kuhusu masoko ambayo
Haija tu imekaa car wash.
zimekaa tu kama car wash.
hayajafanikishwa.
So mbona basi, kwa sababu